إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu Islam na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza katika khutba yetu ya leo, naihusia nafsi yangu na kuhusia nyinyi ndugu zangu Islam kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza maamrisho yake pamoja na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na pia kukomeka kutokamana na makatazo yake na makatazo ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio maana halisi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah yasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio watakaofuzu na kufaulu kwa kuziingia pepo zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya usia huu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu Islam, hakika tukio la al-Isra wal Mi'raj ni tukio la haki ambalo kwamba hamna shaka ndani yake. Maana tukio hili amelielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, kuwa ametakasika Mola mlezi ambaye kwamba amemsafirisha na kumpeleka mja wake na kumtoa katika nyumba tukufu Makka hadi nyumba tukufu iliyo mbali ambayo kwamba ni Beit al-Maqdis fi Sham. Kwa hivyo tukio hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja na kulielezea katika kitabu chake, na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amelielezea katika sunna zake. Kadhalika tukio hili la al-Isra wal Mi'raj pia ni tukio ambalo kwamba laonesha ukubwa na utukufu na nguvu alizokuwa nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia ni katika muujiza ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni tukio na ni safari ambayo kwamba hamna shaka ndani yake, sababu Allah ametuelezea. Kadhalika pia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna zake akalitaja tukio hili la al-Isra wal Mi'raj. Na wanachuoni wa tarikh na sira wasema tukio hili limetoka au limetokea katika mwaka wa 10 wa utume wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotaja Al-Hakami rahimahullah katika Sulam al-Usul, asema wa ba'da 50 min al-a'wami madat li'umri sayyidil anami asra bihi al-ilahu ilayhi fi dhalam Wa farada al-khamsa alayhi wa hatam wa ba'da 50 min al-a'wami, na baada ya miaka 50 katika umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, madat li umri sayyidil anami asra bihi Allahu ilayhi fi dhalam. Allah subhanahu wa ta'ala alimsafirisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kiza cha usiku. Wa farada al-khamsa alayhi wa hatam, na katika usiku huo wal Isra wal Mi'raj Allah subhanahu wa ta'ala akamfaradhishia mtume wake swala tano. Kwa hivyo ni tukio ambalo kwamba hamna shaka, ni tukio ambalo kwamba limetokea katika mwaka wa 10 katika utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikisha miaka 50. Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua mtume wake kwa kusuhubiana na Jibril alayhi salatu wassalam, akamtoa Makka akampeleka mpaka Sham, Baitul Maqdis, katika usiku mmoja. Kadhalika baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akampandisha mtume juu al-Mi'raj. Maana Isra wanachuoni wasema na kuelezea ni safari ya usiku, hiyo safari ya usiku kutoka Makka mpaka Sham, al-Baitul Muqaddas. Na baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha ngazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda pamoja na Jibril kuelekea kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Alipofika huku akaongea na Allah subhanahu wa ta'ala na akafaradhishiwa swala tano, akarejea na swala tano, swala ambazo kwamba twaziswali usiku na mchana zimefaradhishwa katika usiku wa tukio hili la al-Isra wal Mi'raj. Kwa hivyo ndugu Islam, hili ni tukio ambalo kwamba hamna shaka ndani yake kuwa ni safari ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemsafirisha na kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisuhubiana na Jibril, na pia vile vile akateremsha ngazi, Mtume akapanda mpaka katika mbingu ya saba, akaenda kukutana na Mola wake mlezi nyuma ya pazia, akaongea naye na Allah subhanahu wa ta'ala akamfaradhishia swala tano, al-Isra wal Mi'raj. Kwa hivyo tukio hili ni tukio ambalo kwamba laonesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake. Maana safari hii ya usiku mmoja ama safari hii ni safari kawaida, huchukua miezi miwili, mwezi kwenda na mwezi kurejea. Lakini safari hii Allah subhanahu wa ta'ala amemsafirisha mtume ndani ya usiku mmoja kwa nafsi yake na kiwiliwili chake, wala si kwa ndoto na katika usingizi. Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua mtume katika safari hii kwa nafsi yake na kiwiliwili chake. Subhana alladhi asra bi'abdihi. Wanachuoni wasema abdi, hili kalima abdi na ibara hii yamaanisha roho na kiwiliwili, wala si katika ndoto na katika usingizi. Kwa hivyo hii yaonesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa safari ya miezi miwili amempeleka mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndani ya usiku mmoja. Kadhalika pia safari hii yaonesha cheo kikubwa cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mola wake mlezi, kuwa manzila yake ni kubwa na cheo chake ni kikubwa na sifa zake ni sifa tukufu na sifa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika faida ambayo kwamba yapatikana katika kisa hichi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake na yupo mbali na viumbe vyake. Ndio maana Allah aliteremsha ngazi, mtume akapanda akaelekea kwake, akaongea naye, akamfaradhishia swala tano. Kwa hivyo hii yatuelekeza na kutuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alin, yupo juu, yupo juu tena yupo mbali na viumbe vyake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi ni baadhi ya faida ambazo kwamba zapatikana katika tukio hili la haki, tukio ambalo kwamba lionyesha miujiza aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin Salatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, tumeelezea katika khutba yetu ya kwanza tukio la haki, tukio ambayo kwamba limetokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 10 wa utume wake, na tukio lenyewe ni tukio la Isra wal Mi'raj, ile safari ya mtume usiku kutolewa Makka mpaka Beit al-Maqdis Sham. Kwa hivyo ni tukio ambalo kwamba hamna shaka ndani yake, twaliamini tukio hili kama alivyoelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake pamoja na mtume wake katika sunnatun sahiha. Na wanachuoni wasema kuwa tukio hili yeyote ambaye kwamba atalipinga atakufuru, maana anapolipinga tukio hili ataenda kinyume na Qur'ani, aya ya wazi, na ataenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoelezea katika sunna zake. Tukio hili ameelezea kwa tafsiri, kwa upambanuzi, Allah alipompandisha mbingu baada ya mbingu mpaka alipofika mbingu ya mwisho akakutana na Mola wake mlezi, akafaradhishiwa swala tano baada ya kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni tukio la haki wala hamna shaka ndani yake. Na kama tulivyotaja kuwa mtume alipelekwa kwa kiwiliwili chake na nafsi yake, si kwa usingizi kama wanavyoitakidi baadhi ya wazushi. Baadhi ya wazushi wasema ilikuwa ni ndoto na usingizi, lakini kauli ya haki na itikadi ya sawasawa kuwa tukio hili limetokea kwa nafsi yake na dhati yake, kiwiliwili chake na roho yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Islam, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, na kisa hichi tumekitaja na kukielezea, maana kina mafungamano fulani na mwezi huu. Wametaja na kusema baadhi yao kama alivyosema al-Imam Al-Attar Ibn al-Attar Ash-Shafi'i rahimahullah kuwa dhakara ba'dhum, wametaja baadhi yao, anna al-mi'raja wal-israa kana fihi wa lam yathbut dhalik. Wametaja baadhi ya watu, hasa kauli hii ni kauli ya makhurafi na watu wa bid'a, kuwa ule usiku wa Isra wal Mi'raj, lile tukio ambalo kwamba tumelielezea katika khutba ya kwanza, kuwa limetokea ndani ya mwezi huu wa Rajab, mwezi mtukufu wa Rajab. Akasema walam yathbut dhalika wallahu a'lam. Lakini ni kuwa tukio hili halikutokea ndani ya mwezi huu. Hamna dalili yoyote kwenye Qur'ani ama kwenye Sunna yenye kuonesha kuwa tukio la Isra wal Mi'raj limethubutu na kutokea katika mwezi wa Rajab. Mwaka tulisema ni mwaka wa 10 katika utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka umethibitiwa, lakini ile tarehe sasa, baadhi ya wazushi wasema ni tarehe 27 ya mwezi mtukufu wa Rajab, ndani ya huu mwezi ambao kwamba tupo ndani yake. Ibn al-Attar rahimahullah asema walam yathbut dhalika, tarehe hiyo haijathubutu wala tukio hilo halijathubutu ndani ya tarehe hii. Kwa hivyo hii ni kauli ya batil kama wanavyotaja maimamu. Asa wazushi hawa tukio hili wameelekea tarehe maalum 27 ya mwezi mtukufu wa Rajab, na ndani yake wakaweka ibada mbalimbali maalum ambazo kwamba wazifanya usiku huo. Wameweka qiyamu layl, watauhuisha usiku huo kwa kufanya ibada mbalimbali ikiwemo kuswali, kusoma Qur'ani na kumtaja Allah na kumswalia Mtume na matendo mengine mbalimbali wameyaweka, wakiitakidi kuwa usiku huu ndio usiku wa tukio hilo. Na pia mchana wake wakaweka funga, ikawa mchana wake watu wafunga, usiku watu wakesha kwa kufanya ibada na mchana wanafunga. Kwa ajili gani? Kuitukuza siku hiyo, kuutukuza usiku wake kwa ibada mbalimbali na kuutukuza mchana wake kwa siamu. Hasa jambo hili ni jambo la kizushi, maana tarehe yake haijathibitiwa. Mwaka naam, kama tulivyosema ni mwaka wa 10, lakini tarehe yake hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tarehe haijathibitiwa kama alivyosema Ibn al-Attar rahimahullah, wa dhalika lam yathbut au lam yathbut dhalik. Asa wanachuoni jambo hili wamelikemea na wakatahadharisha uzushi mbalimbali ambao kwamba wafanywa katika tarehe hiyo 27 ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Na katika maimamu waliokemea uzushi huo ni al-Imam Ibn an-Nahas Ash-Shafi'i rahimahullah, asema wa anna al-ihtifal bihadhihi al-layla bid'atun 'azimatun fi ad-din, hakika kusherekea usiku huo kama wanavyofanya makhurafi na watu wa bid'a, watu wa tariqa ambao kwamba wanahuisha usiku wa tarehe 27 wa mwezi mtukufu wa Rajab, wakiitakidi tukio hilo la Isra wal Miraj limetokezea ndani yake. Asema bid'atun adhimatun fi din, ni uzushi mkubwa katika dini. Kadhalika akasema kuwa jambo hili ni uzushi katika dini na pia vile vile haifai kusherekea usiku huo. Wa ahdathun ahdathaha ikhwanu shayatin, na ni uzushi ambao kwamba wameuzua ndugu zake mashetani, hawa watu wa bid'a hawa. Kwa hivyo huu ni uzushi mkubwa katika dini na ni uzushi ambao kwamba umezuliwa katika dini na ndugu zao mashetani, na ni kuharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuongeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo kwamba hayapo. Kadhalika Sheikh Muhammad bin Ibrahim Alu Sheikh rahimahullah asema anna al-ihtifal bidhikra al-Isra wal Mi'raj, kule kusherekea kwa kukumbuka ule usiku wa al-Isra wal Mi'raj kama wanavyodai kuwa usiku huu ni usiku wa al-Isra wal Mi'raj, kwa hivyo tuukumbuka na kuhuisha na kuutukuza usiku huu. Asema jambo hili amrun batilun, ni jambo la batil, uzushi, wa shay'un mubtada'un, na ni jambo la kizushi. Kwa hivyo jambo hili ni jambo la kibatil na ni jambo la kizushi. Wa huwa tashabbuhun bil yahudi wan nasara, na kusherekea usiku huu ni kujifananisha na mayahudi na manaswara. Fi ta'dhimi ayyam lam yu'azzimha Allahu azza wa jalla, fi ta'dhim al-ayyam lam yu'azzimha Allahu azza wa jalla. Kwa hivyo ni uzushi na kujifananisha na mayahudi na manaswara kwa kule kuhuisha nyusiku ambazo kwamba ama kwa kule kuzitukuza nyusiku ambazo kwamba hajazitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku huu Allah hajatuelezea tarehe yake wala mtume, na wala pia Allah hakutuelekeza kusherehekea usiku huu. Lau kama tungelitajiwa tarehe yake, pia tukuelezewa ama pia tukuelekezwa katika kule kusherehekea usiku huu. Kwa hivyo hii yaonesha kuwa jambo hili ni jambo la kizushi na ni jambo la batil. Tukimalizia, Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah asema fala yajuzu lihtifal bilailati 27 ala annaha lailatul Isra wal Mi'raj, haifai kusherekea usiku wa tarehe 27 wa mwezi mtukufu wa Rajab, kusherekea kwa kuwa usiku huo ndio ule usiku wa Isra wal Mi'raj. Jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba halijuzu, sababu ni jambo la kizushi. Usiku huu hakuna anayeujua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwaka naam tumetaja ni mwaka wa 10, lakini tarehe na usiku ule ilikuwa ni usiku upi, wa tarehe gani, ndani ya mwezi gani? Jambo hili ni elimu ambayo kwamba amebakia nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutahadharini na uzushi huu, uzushi ambao kwamba wanaufanya mahurafi na watu wa tariqa ikifika tarehe 27 ya mwezi mtukufu wa Rajab, wakiitakidi kuwa ndio usiku ule wa Lailatul Isra wal Mi'raj. Watahuisha usiku huu kwa ibada mbalimbali, na mchana wake wataimiza watu kufunga na kufanya ibada mbalimbali. Hili ni jambo la kizushi, tutahadharini nalo, ni nyongeza katika dini.
Ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo kwamba hayana dalili. Na uzushi huu ni uzushi ambao kwamba utokamana na shetani kama alivyosema Ibn Nahas rahimahullah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, naionya nafsi yangu na kuitadharisha nafsi yangu, pia vile vile kuwatahadharisha ndugu zangu Waislamu kutokamana na uzushi kama huu. Tutahadharini na uzushi kama huu na tujiepusheni na uzushi kama huu, maana ni kuiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wallahu a'lam.